Kama kweli Ruto anataka hii kitu kitengezwe hata kesho, ile kesi inakuwa withdrawn na hii kitu kinatengezwa mara moja, lakini huenda mtu hajapata wale watu wanataka pale. Na mimi kwa maoni yangu nitasema hivi, sijui ni malaika gani tutapata asimamia IEBC. Malaika sijui atapata wapi bwana, kwa sababu
To talk about this, and I want us to listen to each other concerning IEBC. The other time when I was contributing about IEBC, I talked about it looking at 2 points. And again, I just want to repeat the same 2 points that I talked about. People are blaming Kalonzo Musyoka. You are right to blame him. But I want you to blame Mr. Kalonzo Musyoka with facts. And that is why I want to lay down facts, Mr. Speaker, sir. Fact number one, I'm now coming back to Swahili. Fact number one ni kwamba kulikuweko na kuundwa kwa IEBC, kamati itakaoteua IEBC walikuwa wawe watu 9. Hawa watu 9 nitaangalia sehemu ya pili ya mwisho. Kulikuwa na Political Parties Liaison Committee ambao walikuwa wateue watu watatu. Alafu kulikuwa na Parliamentary Service Commission walikuwa wateue watu wawili. Parliamentary Service Commission, ODM walitoa mtu mmoja, Kenya Kwanza walitoa mtu wao mmoja, simjui jina. ODM walipeleka Adam Solo. Now the problem is in Political Parties Liaison Committee. Hapo ndio watu wanamlaumu His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Tuangalie ukweli venye sheria inasema. Kwa hizo nafasi tatu, nafasi ya kwanza ilikuwa inaenda kwa non-parliamentary political party. Inamaanisha nini? Ile chama ambao haina uwakilishi bungeni ama senate. One. Kukabaki viwili. Hivyo viwili moja, hivyo viwili vilikuwa vinaenda kwa parliamentary political parties. Hapo ndio ukora uliingia. Non-political parties, Mheshimiwa Speaker sir, ilienda na yule chairman ambayo inasimamia hizo political parties, alijichukulia. Halafu parliamentary parties, hakuna shida kwa mrengo ya Kenya Kwanza. Shida yenye imeingilia na kuna ukora ambao lazima tuite ukora, wale ambao wako kwa non-political party, non-parliamentary parties ambapo wako katika mrengo wa Azimio, wao wali gang up against wale ambao wako kwa parliamentary parties. Hapo ndio shida iliko. Tujiulize sisi wanaazimio, mimi ni mwanaazimio. Azimio ilikuwa na vyama vingapi? More than 20 parties. Na
Summarize and wind up.
Thank you.
Sisi sio malaika, lakini hapa Afrika, hapa Kenya tunajua vile mambo yako. Ile uchaguzi ilifanyika katika Azimio ilikuwa ni selection. Katiba yasema ni selection, mtu achaguliwe. Ukiangalia Augustus Muli wa Liberal Party, na uangalie Koki Muli, hata akiojiwa kwa TV, wale mnaona hizo mnaangalia kwa TV, kwa radio, kwa TV. Ule jamaa akiojiwa ana machungu na Kalonzo Musyoka. Machungu kabisa, machungu. Lakini inasemekana katika wakati wa kutoa jina, walipotoa jina, kura mimi sijui ilipigwa vipi, lakini walipotoa majina, walitoa majina ya Koki Muli. Bunge kwa sababu ina mkono hapo, haikupeleka jina haraka haraka. Kwa nini? Wakaongoja kesi iweko. Na unaambiwa ni proxy. Proxy ni ule mtu wewe unataka kitu lakini unapitia kwa speaker, speaker uliza hii.
Summarize.
Ndaweza sema kwamba ile kuna kesi bwana, mnajua kuna kesi Kiambu. Jamaa alienda kotini akasema katika hiyo kamati hakuna mlemavu ama disabled yoyote. Ile kesi ikasimamishwa. Lakini hii Kenya kama mama anahesalia, mama anasema Chief Justice kama anahesalia kwamba anasukumwa, Hao watu wengine hawezi ambiwa amua koti hivi. Hii ni Kenya, tuko Kenya. Wale mmeenda kotini mnajua. Bwana Spika, nitawaambia wanabunge kwamba Kenya hii yetu, kama kweli Ruto anataka hii kitu kitengezwe hata kesho, ile kesi inakuwa withdrawn na hii kitu kinatengezwa mara moja. Lakini huenda mtu hajapata wale watu wanataka pale. Na mimi kwa maoni yangu nitasema hivi. Sijui ni malaika gani tutapata asimamie IEBC. Malaika sijui atapata wapi bwana. Kwa sababu kama ni watu kama hawa waliokuweko ambao wengine nasikia wako mahututi, sijui kama ni ukweli. Sababu ukimwaga damu, Bwana Spika, huwa inaenda vibaya. Nitamalizia nikisema huyu president wa sasa ambao mimi simpendi kimatendo, ametuita mpaka shetani. Sijui Mungu atatusaidia namna, lakini tunaomba sana kila siku. Thank you.
Kalonzo ajipange. Hii hatutakubali. Kalonzo na kina Dida. Mwanzo nataka kuambia Dida kitu moja. Dida hahitaji IEBC. Wewe Dida hahitaji IEBC kukuja MC hapa. Eh? Si ni agent yoyote tu anataja Dida. Dida, nilikwambia kitambo mambo ya kule juu achana nayo. Pambana na hapa chini. Unasikia? Wacha ile itakusumbua hesabu. Kwa hivyo Dida, wewe tutapangana hapo mbele, usio na wasiwasi. Lakini hivi Kalonzo Musyoka, Ruto analaumu serikali hata itengeneze IEBC. Kwani William Ruto yuko na mshindani? Kutengeneza IEBC ni kwamba umeona kuna mshindani mbele. Hakuna. Hakuna. Ni nani anashindana? Sasa Kalonzo, ati Kalonzo ni mtu wa kutengeneza IEBC? Ati serikali ya Kenya itenge 20 billion ya IEBC, ati mpinzani Kalonzo Musyoka. Ulisikia wapi hiyo? Hiyo ni pesa kupoteza, Mr. Speaker. Hatuwezi chukua 20 billion tuache kupeleka kwa SHA. 20 billion tupeleke kwa SHA ama kwa mambo ya housing, ati tupee ati sababu ya Kalonzo iko pale mbele. Hiyo haiwezekani. Kalonzo ni mtu mdogo sana kwa hii siasa ya 2027, Mr. Speaker. Asante sana.